Wanavyokuambia uombe usiku wa manane. Usiku wa manane sio kwamba anamaanisha akuamshe usiku uchoke tu ama ukatishe usingizi wako. Hapana. Anapomaanisha uombe uwe mzoefu wa kuomba usiku wa manane, anamaanisha ujenge ulimwengu wako wa roho ili lengo na mazumuni unapoamka asubuhi uwe umetengeneza mazingira ya roho yako, mazingira ambayo yatasababisha mambo yako kwenda vizuri. Ndio maana watumishi wengi sana wanazungumza sana kuhusiana na maombi ya usiku wa manane. Unapoomba usiku wa manane, unakuwa unamkaribisha Mungu katika mazingira yako. Unaikaribisha damu ya Yesu Kristo katika mazingira yako, ambayo itakuwezesha wewe ukae vyema na Mungu. Itakuwezesha wewe adui wasiweze kukufuatilia mida ya usiku, kwa sababu usiku kunakuwa ni usiku mtulivu na mambo mengi ya ajabu huwa yanafanyika mida hiyo, saa hizo. Ndio maana unapokumbushwa kuomba usiku wa manane, kana kwamba usiku wa manane watu wengi wanakuwa wamelala. Usiku wa manane adui anaweza akakujia na kukupandikiza vitu ambavyo havihusiani, ambavyo vinaweza vikaharibu kazi yako, ambavyo vinaweza vikaharibu biashara yako, ambavyo vinaweza vikaharibu kipaji chako. Kwa ndio maana wanasema usiku wa manane ni vyema kuamka na kuomba mbele za Mungu, ili Mungu aweke mambo yako vyema, aweke njia zako vyema na kila kitu akuwekee vyema. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuomba usiku wa manane ili lengo na mazumuni wale adui ambao wamejipanga wanakutamkia maneno mabaya, yawezekana wako makaburini, yawezekana wako kwenye miti mikubwa, yawezekana wako msituni, yawezekana wako njia panda, yawezekana wapo baharini, visiwani, kwenye maziwa, kwenye vichuguu, kwenye mapango, yawezekana kila sehemu wapo, ili wakunenee maneno mabaya, ili unapoamka asubuhi uamke na vitu vibaya, uamke na mambo mabaya. Kwa hiyo unapoomba usiku wa manane, unakuwa unatengeneza njia ambayo itakuwezesha wewe siku ya kesho uamke vyema vyema zaidi, ili na malaika wa zamu watembee pamoja na wewe. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya usiku wa manane. Usiku wa manane. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama wewe unahitaji kufanikiwa zaidi, omba sana usiku wa manane. Waombee watoto wako usiku wa manane, muombee mume wako usiku wa manane, muombee mke wako usiku wa manane, muombee mchumba wako usiku wa manane, waombee ndugu jamaa usiku wa manane, ili lengo na mazumuni zile ahadi ambazo Mungu amekusudia zipate kukaa ndani yetu, ila yule adui apate kushindwa kila siku iitwapo leo.